Nimeketi chini na Mheshimiwa Raila Odinga, Prime Minister wetu wa zamani, kumweleza vile tunaweza kutoa nchi yetu from third world to first world. Nimeketi chini na rais wetu wa nne, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, juzi. Tumekubaliana vile tutaondoa hii nchi from a third world to a first world country. And I'm going to engage all leaders because it is a project, it is a program, it is a vision that requires each and every one of us. And I want to tell you, by God's grace, Mungu akitusaidia, hii nchi yetu, tukitumia nguvu zetu, mipango yetu, rasilimali tulio nayo, Wakenya hawa, tutainua taifa hili letu la Kenya litoke mahali pa umaskini na njaa na kukosa kazi, tupeleke mahali ambapo ya first world, mahali watoto wetu watafurahi kuishi katika taifa letu. And therefore, I want to tell the citizens of this great nation, let us believe in God, let us believe in ourselves, and let us believe in our country. That is how we are going to move this country from third to first world. We must believe in ourselves. Just look what we have achieved. Pesa ambayo tumetumia kujenga affordable housing, markets, hostels, ni pesa ya Wakenya. Pesa ambayo tunatumia kwa saa hizi kwa mambo ya universal health coverage karibu bilioni 300 ni pesa ya Wakenya. Hatujaenda kukopa, hatujaenda kuomba. Pesa ambayo tunatumia kusomesha watoto wetu ni pesa ambayo tumetoa kama Wakenya. And therefore, if we believe in ourselves and believe in Kenya and we are patriotic, we are going to change this country in our lifetime. And I am confident that we have what it takes. We have the human capital, we have the resources, we have the plan, and we have the vision to make this country a first world country. Na kwa hivyo nawauliza ndugu zangu watu wa AIPCK, mkubali tushirikiane. Tuko na msingi thabiti ambayo imejengwa. Ni nafasi yetu sisi sasa kuungana, kushirikiana, kufanya kazi kwa pamoja, ndio tuweze kubadilisha nchi yetu.